Ndugu yangu, kule Msimbazi
Sports Club,
Simba Sport Club wameposti kwenye official page yao yenye followers wasiopungua milioni 7.
Kuna nini? Yaani unajua unaofikisha ujumbe wa taharuki. Jaribu kufikisha moja kwa moja, niambie kuna nini?
E bwana, Simba wamemrudisha Clatous Chota Chama.
Hebu jaribu kunisikiliza. Hili linawezekanaje?
Ukistaajabu ya Musa
utastaajabu ya Firauni.
Hapana, sasa hii imebadilika. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Msimbazi. Baada ya Chama kuondoka, unajua Chama shaondokaga Simba?
Aliondoka ndio.
Chama aliondoka Simba, nakumbuka kipindi cha nyuma, akaenda kule Uarabuni RS Berkane. Akakipiga,
akarudi
Msimbazi. Mambo yakawa magumu kule. Si unajua tena Waarabu wale majina, kujuana, kufahamiana, Ehe, wewe
wanacheza mpira kinomino. umjui, mpigii pasi, unampa jina yule ambaye unamfahamu.
Baba, mambo yakamshinda. Akarudi Bongo,
akarudi nyumbani,
akarudi nyumbani, na wanasimba wanasema yule pale Simba kama nyumbani kwao,
kiungo mchezeshaji.
Baba we,
hebu niambie kwanza history ikoje?
Hii story iko hivi. Clatous Chota Chama bwana, baada ya kurudi Simba akatumikia Simba kwa muda fulani pale, akawafanyia makubwa sana kama kawaida yake, wakafunga magoli, akawapa zile pasi zake za mauzi. Sasa cha ajabu, Chama tena akatangaza kuondoka.
Si ndio? Aliondoka kwenda Young Africa.
Wananchi
wakampokea vizuri.
Mpira baba, mpira mpira kitu kingine. Chama akaenda kwa wananchi.
Unajua kuna kitu nataka nijifunze hapa. Sawa. Hivi Chama amekuwa ni mtu aina gani?
Kile sijui tukiite chama gani?
Kile ni chama. Kile ni chama chake.
Kile chama chake. Baba bana akaondoka yule ndugu yetu akaenda kwa wananchi. Lakini sasa inaonekana kama kule kwa wananchi tofauti na matarajio.
Alivyokuwa anatarajia wananchi watampokea.
Na atakapopiga pale sasa kwenye dimba la Jangwani pale kwa wananchi kwamba atakuwa labda ndio ile first 11 ya kosi namba kama alivyokuwa Simba na ufalme
kinara, kwamba mfalme ni nani? Akaenda kule akakuta mambo tofauti.
Baba. Chama kufika Simba, kufika Yanga Sports Club, mambo yakabadilika. Chama mara anatokea benchi, Chama amalizi dakika 90, Chama watu hawataji jina lake kama alivyokuwa tunategemea litatajwa kama Nyota imefifia.
nyota imefifia.
Bwana sijui madirisha gani na madirisha gani na madirisha gani bwana, Chama yakafunguliwa. Chama akaona inatosha kwa wananchi. Akaenda zake huko vichakani huko tunakuita huko wenye vichaka. Unajua hizi timu mbili ndio timu kubwa. Hivi vingine tunavita vichaka vya kutafutia njia.
Nakosana nao.
Ni ukweli. Wakiweza wakitaka wapambane waje huku sasa kwenye wakubwa.
Kichaka walivyoenda sasa huko unako kusemea vichakani.
Bwana huko taarifa zake tukawa hatuna, ila tukaona tu anapambana anapambana anapambana, taarifa zake zikawa hazipo. Sasa kubwa kuliko Simba tunajua wana wakati gani? Wakati
najua hakuna kwa kutokea.
Wakati wa Simba hujui.
Na
unataka kutengenezea ubaya kwa watazamaji.
Hapana. Mimi sina upande wowote. Lakini umesema Simba wana wakati gani? Mimi nataka nijifunze kitu hapo. Simba wana wakati gani kwa sasa?
Wakati wanaopitia Simba kama ni mahusiano ukiyavumilia, wewe bwana, wewe na pepo hapa. Yaani wewe na pepo mnaonana hivi. Wakati unaopitia wakati mgumu. Simba wanapoteza mechi Simba, lakini pia matokeo saizi hawaendi nayo kama zamani kwamba
kwa hiyo nataka kuniambia Simba ndo wameamua kumrudisha Chama au Chama ameamua
unaenda wapi?
Jamani, Simba wameamua kumrudisha Chama au Chama ameamua kuirudia Simba?
X arudiwi.
Naacha kushabikia.
Unaacha nini?
Timu yoyote sishabiki.
Bwana we.
Kwa sababu kuondoka kwa Chama Simba hakukuleta matarajio yoyote ya Chama kuja kurudi kwenye klabu ile. Imekuwaje hapa?
Sasa posti ambayo Simba wameiposti na kusomea. Simba wameiposti hii posti alafu wameipini. Yaani kwamba utakapoingia kwenye ukurasa wao iko ya kwanza.
Take it.
Imeandikwa hivi. Karibu tena nyumbani Clatous Chota Chama Triple C.
Haya. Mimi nitasema
hapo una cha kusema baba.
Mimi nitasema nini baba?
Posti nyingine. Chama amepiga, ameikumbatia ile logo ya Simba, kaiwekea love kopa, kaweka mikono kopa. Imeandikwaje? Hiyo posti imepostiwa kwenye page ya Simba hiyo. Timu anayoipenda kwa moyo wote.
Mwenyezi Mungu.
Mnafiki wewe.
Hapana. Chama kaisaidia timu. Akaisaidia timu.
Posti nyingine ya Chama. Walioposti Simba.
Nanyosha mikono.
Usije ukanyosha muda mrefu kama yule ukachoka. Haya.
Hiyo ni plan B.
Haya.
Plani zingine baba tumezishindwa.
Baba. Posti nyingine.
Bila Chama hatuwezi.
Hii hapa ni video. Hii ni video. Hii bwana, kabla video tujaisikiliza, hii posti nakwambia hivi. Furaha ya baba mzazi wa Triple C baada ya kupewa taarifa kwamba kijana wake amerejea kwenye timu yake ya maisha.
Weka hiyo voice, weka hiyo voice kwenye mic. Weka hiyo voice.
Hii kesi ishakuwa ngumu hii. Haya sasa.
Weka kwenye mic tusikilize.
Are you getting me? Yes. Yes, yes. Yeah, I just wanted to tell you that I am now back with Simba.
Turudi kwenye story.
Umenipata baba?
Turudi kwenye story. Tunaanza mwanzo. Simu zinaingilia na matajiri.
Daddy.
Kama sio Chief God alikuwa anapiga huo.
Are you getting me? Yes. Yes, yes. Yeah, I just wanted to tell you that I am now back with Simba Sports Club.
Wow. Baba kacheka.
Baba amecheka kwa furaha au amecheka kwa sababu alikofukuzwa?
Na kujua ni mtafsiri mzuri wa vicheko, naomba utafsirie kicheko cha baba.
Hicho kicheko cha baba bwana. Hicho kicheko. It means akijaenda direct kabisa kwenye furaha. Ila kimekuwa ni kicheko chenye maswali. Why?
Haya maswali wapenzi watazamaji, tunaomba tupate majibu kutoka kwenu. Chama karudi Msimbazi. Chama karudi sasa timu yake ya maisha kama alivyoandika watu wa Msimbazi. Chama karudi Timu yake ya maisha.
nyumbani. Timu imezidiwa. Na ni timu yake Ya maisha yake.
ya maisha. Mpira. Ukiondoka kwenye mpira, usiongee neno lolote.
Tema mate chini.
Hapo nampongeza Chama.
Tema mate chini.
Chama wakati anaondoka hakufanyiwa sherehe hata moja. Kwa makubwa yote aliyofanya Simba. Hakufanyiwa happy birthday wala hakufanyiwa nini? Fungate wala honeymoon.
Fungate ndo nini?
Bwana, mambo ya sherehe hayo. Hakufanyiwa hata moja. Ila nilichokuwa nakifuatilia kwenye posti zake, labda atalalamika, labda atakejeli, labda atakebei, lakini bwana Chama alikuwa yuko busy na mambo yake. Pia hata Simba hawakuandika chochote. Hata walikuwa wakiojiwa wanasema tu kwamba hatukupanga kufanya shughuli ya mtu yoyote.
Ya mtu yoyote, yeah, okay.
Kwa hiyo mimi nadhani labda hii imepelekea mpaka Clatous Chota Chama kuwa na access ya kuweza kurudi kwenye timu yake ya maisha.
Kwa sababu hakuongelea chochote kibaya.
Hakuongea chochote kibaya.
Yeah, man.
Mimi nadhani hili liwe fundisho pia hata kwa wachezaji, lakini pia hata kwa watu wengine ambao wanatuangalia. Unapoondoka sehemu yoyote unayofanyia kazi au unapoondoka sehemu yoyote ambayo unajishughulisha kwa namna moja au nyingine, usiwe unapenda sana kuzungumza yale ambayo umeyaacha au yale ambayo ulikopo nayo sehemu ile husika. Mimi nadhani hii pia imemsaidia.
Take it or leave it.
Take it or leave it. Kwa sababu siku zote zingatia nature.
Vio vio. Bwana, sisi tuwaage. Tuna mengi sana ya kuzungumza right here. Yeah, cha kuambia ni kwamba bwana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka tuko pamoja sana. Mpaka tutarejea kule Msimbazi.
Bwana mpenzi mtazamaji, nilikuwa niko na Wiz wa watu, lakini pia mimi ni Patrick Baisa, the Babylon Beats, Starboy Wiz. Bwana, cha kuzingatia kama nilivyokuambia, usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment ili kuweza kutuambia nini ambacho umekipenda, lakini pia tuambie hapo Chama karudi Msimbazi.
What next?
Drop your comment down.
We out here.